Simba wataja siku kumtambulisha Chama. Uongozi wa Simba umepanga tarehe rasmi ya kumtangaza kiungo wao mshambuliaji Mzambia Clatous Chama. Tetesi zinasema kuwa Simba imefikia makubaliano mazuri na klabu ya RS Berkane nchini Morocco kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na kumrejesha kikosini kiungo huyo. Awali taarifa zilienea kuwa kiungo huyo hana furaha na timu yake hiyo mpya, huku akiomba kuvunja mkataba wake na arejee timu yake ya zamani ya Simba iliyomuuza Berkane. Mmoja wa viongozi wa Simba ameliambia Champion Ijumaa kuwa Januari 14 mwaka huu ndio tarehe rasmi waliyopanga ya kumtambulisha kiungo huyo kipenzi wa wanasimba. Kiungo huyo alisema kuwa hivi sasa viongozi wa Simba wanakamilisha taratibu za mwisho za kuvunja mkataba wa kiungo huyo ambazo zipo katika hatua za kukamilika. Na nukuu, tupo katika taratibu za mwisho za kuvunja mkataba wa Chama katika klabu yake aliyokuwa anaichezea Berkane mara baada ya pande zote mbili, mchezaji na timu, kufikia makubaliano mazuri ya kuvunja mkataba. Hivyo mara baada ya taratibu hizo kukamilika, basi tutatangaza usajili wake rasmi, lakini kwa hivi sasa tupo katika hatua za mwisho za kufanikisha dili hilo la usajili. Unafuu tumeupata wa kumpata Chama baada ya yeye kuonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kuichezea timu yake ya zamani ya Simba, alisema kiongozi huyo. Alipotafutwa mwenyekiti wa Simba Morotaz Mangungu alisema kwamba na nukuu, tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wetu ambao tumepanga kuutangaza mara baada ya kukamilika taratibu zote za usajili akiwemo Chama. Sambamba na hilo, Khalid Aucho Mayele waitwa Fasta Zenji. Masaa wote wa Yanga likizo inatarajiwa kumalizika leo Ijumaa na hadi kufikia kesho Jumamosi wanatakiwa kuripoti kambini Unguja Zanzibar ilipo timu hiyo ikishiriki Mapinduzi Cup. Yanga ipo kambini Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea ambayo timu hiyo juzi Jumatano iliifunga Taifa ya Ng'ombe mabao 2-0 katika mchezo wa makundi. Katika mchezo huo mabao ya Yanga yalifungwa na Mkongomani Heritier Makambo huku lingine likipachikwa na kiungo mpya Dennis Nkane. Akizungumza na Champion Ijumaa, ofisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli alisema kuwa wachezaji wote walipewa mapumziko hadi kufikia kesho Jumamosi wanatakiwa kuripoti Zanzibar. Bumbuli aliwataja wachezaji hao waliopewa ruhusa na mapumziko ni Khalid Aucho, Fiston Mayele, Jesus Moloko, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido. Aliongeza kuwa wachezaji wote hao wapo katika usajili wa Kombe la Mapinduzi, hivyo wanatakiwa kuwepo sehemu ya wachezaji baada ya kumaliza mapumziko waliopewa. Na nukuu, kombe tumekuja nalo na tutaondoka nalo, hakuna mjadala juu ya hilo jambo. Kikubwa tunataka kubeba makombe yote tutakayoshindana katika msimu huu ambao ni mzuri kwetu. Wachezaji wetu wengine walikuwa kwenye mapumziko nao watakuja huko Zanzibar baada ya kumalizika mapumziko yao mafupi ya siku 7. Katika msimu huu tunafanya vitu vyote kwa vitendo zaidi. Hatutaki maneno, kila mtu ameona usajili ambao tumeufanya wa Nkane, Dennis, Shwaboy, Salum Abubakari, Msheri Abutwalibu na Ngushi Crispin, alisema Bumbuli. Pablo aukubali mziki wa Shiboub. Tayari uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again umefikia makubaliano ya kuachana na beki mwa Ivory Coast Pascal Wawa ili ampishe kiungo raia wa Sudan Sharif Eldin Shiboub ambaye kiwango chake kimeonekana kumvutia kocha mkuu Pablo Franco raia wa Hispania. Wawa alijiunga na Simba Julai mosi 2018 akitokea Al Merrikh ya Sudan iliyomsajili kutoka Azam FC msimu 2015-16 mara baada ya mkataba wake kumalizika. Shiboub amerejea Simba akiwa mchezaji huru huku klabu hiyo ikisema amekuja kufanya majaribio katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kumbuka aliwahi kuichezea Simba msimu 2019-20 kisha akatimkia Constantine ya Algeria. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra zinasema kwamba licha ya viongozi kuficha Shiboub yupo nchini kwa majaribio, lakini ukweli tayari bodi yao kupitia kamati ya usajili imeshamkata Wawa kwa siri. Mtoa taarifa huyo alisema Kuwa Shiboub tayari amesaini mkataba wa mwaka mmoja kwa siri na rasmi atatambulishwa kati ya Disemba 9 na 10 mwaka huu. Aliongeza kuwa amepewa mkataba huo mfupi wa mwaka mmoja kwa ajili ya benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Pablo kuangalia kiwango zaidi. Na nukuu, upo uwezekano mkubwa wa Shiboub kuongezewa mkataba mwingine wa mwaka mmoja na kufikisha miwili, lakini kama akionyesha kiwango bora. Hiyo ni baada ya hivi karibuni mara baada ya kutua nchini kusaini mkataba wa mwaka mmoja wenye sharti la kuongezewa mwingine kama atalishawishi benchi la ufundi kwa kiwango bora. Na jina la Wawa litaondolewa katika usajili huo wa dirisha dogo, hivyo muda wowote uongozi utatangaza kuachana na beki huyo ambaye hivi karibuni amepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, alisema mtoa taarifa huyo. Mwenyekiti wa Simba Mortaz Mangungu alizungumzia usajili hivi karibuni kwa kusema kuwa, na nukuu, kila kitu kinachohusiana na usajili tumepanga kutangaza hivi karibuni. Licha ya kupokea ripoti ya kocha ilitoa mapendekezo ya wachezaji wa kusajiliwa na kuachwa katika dirisha dogo.